Tazama jinsi posti hii kutoka kwa Mama Dangote ilivyofurahisha wengi, na kupitia hii utapata kufahamu kwamba Mama Dangote ama kweli ana upendo kweli kweli kwa wajukuu zake. Yaani anatamani hata wajukuu wote angekuwa anaishi nao hapa. Of course linawezekana, ni wazazi wao tu kukubali. Nakumbuka hata Diamond Platnumz alishawahi kuzungumza iko kitu kwamba anatamani kweli kweli siku moja watoto wao watoto waweze kuwakutanisha na vitu vingine kama hivyo, lakini wanawake aliozaa nao yani wana roho tofauti tofauti. Yani wana utofauti tofauti, kwa inakuwa ni ngumu sana eti kumwambia yeye Tanasha aweze kumruhusu mtoto aweze kwenda eti kule South Africa, ama aweze kumruhusu mtoto aweze kuja huku Bongo aweze kukaa bana na bibi yake pamoja na watoto wa Zari. Japokuwa Tanasha Donna hana kinyongo kabisa na Zari, kwa sababu si kwamba alitendwa kihivyo, ila tu Zari alitakaga kuanzisha bivu na Tanasha akiamini kwamba Tanasha ndiye amemchukua mwanaume wake atamkipu bize yeye na akawa anamwambia kwamba yani wewe utazaa, yani utaishia kuzaa. Na ni kweli alichokuwa amekitabiri Zari juu ya Tanasha kikaja kutokea, sababu alimwambia kabisa yani hapo hapo, yani wewe yani utakachoishia tu ni kupata mtoto na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo kuwa na wajukuu ni nzuri, kwa sababu wabibi wengi sana huwa wanapenda wajukuu zao na vitu vingine kama hivyo. Lakini katika hii posti ambayo Mama Dangote ameiweka hapo, kuna tafsiri nyingine nyingi nyingi ambazo unaweza ukazipata. Mama Dangote unafahamu amepitia katika maisha ambayo yani mpaka kumuona hapo ni neema tu ya Mungu. Kwa acha tu mama watu waringe, acha mama watu amlinde mtoto wake kipenzi chake Diamond Platnumz, kwa sababu anaamini Diamond akipatwa na baya lolote lile itamwathiri yeye zaidi. Yaani Diamond akiumia kidogo tu maumivu anayafeel mama, kwa sababu mama amehangaika sana na mtoto wake katika jua, katika mvua. Bana, yani kuna namna fulani hivi ya maisha ambayo ameyapitia wawili hawa, kiasi cha kwamba yani mama anamchukulia mtoto wake Diamond Platnumz kama mboni ya jicho. Na ndio maana kwenye wanawake wengi sana wanaona kama mbona kama Mama Dangote anamchunga sana mtoto wake, anamchagulia. Wengine wanaona kama ana roho mbaya, lakini acha tu iwe hivyo, kwa sababu Mama Dangote anajua ni nini anakifanya. Hata kama upo kwenye mahusiano, mimi mzazi sitaki kuingilia, lakini natakiwa nijue kwamba mwanamke uliokuwa naye huyo ni sahihi ama sio sahihi. Mwisho wa siku isije akaja kumbe ni mbaya, then akaharibu future yako, ama pesa ambazo wewe unazifind kwa jasho kweli kweli, alafu mtu anakuja anazitumia tumia tu ovyo ovyo, alafu mimi mama nipo wakati najua mimi na wewe tulipotoka ni wapi. Mama Dangote anajaribu kututhibitishia kwamba yeye hakuna kazi ambayo hakuwahi kuifanya, ili mradi yeye na mtoto wake aweze kuwa na maisha mazuri kipindi ambacho anasafa kweli kweli, kipindi ambacho Diamond Platnumz bado hajawa Diamond, ni Nasibu, tena yule Nasibu wa mtaani kule Tandale, kipindi ambacho mzee Abdul aliwatenga kabisa kabisa. Na hii posti jamani, ngoja nisiongee sana. Ni posti ambayo Mama Dangote ameiweka kwenye Instagram page yake inayomuonyesha yeye akiwa anamsuka Tahia. Tahia ni mtoto wa kwanza, binti wa kwanza yule wa Esma Platnumz, ambaye wengi sana wanampenda huyu binti kwa sababu hana makuu, ni binti ambaye yuko charming, anacheka kila muda, ni mtu ambaye ana binti ambaye anapenda watu, yani hana mbambamba, unaelewa, ni mtulivu. Na hata huyu Zuchu anampenda kweli kweli Tahia kuliko maelezo. Yani kiasi kwamba kirudi tu hivi labda pengine kipindi cha likizo nini, Tahia unamkuta muda mwingi sana yupo na Zuchu. Na hata alivyoenda shule mama yake ambaye ni Esma alimwambia Tahia, ukiwa na shida yoyote wewe mpigie simu shangazi yako. Na hata siku moja kabla ya kwenda shule, Zuchu alimchukua binti huyo Tahia akaenda naye shopping mara supermarket nini, kuhakikisha kwamba anamnunulia mazagazaga yote ambayo anapaswa kwenda nayo shule. Yani kwa maana ya kwamba ile trunk ambayo alienda nayo shule ilijaa kwa sababu ya vitu ambavyo amenunuliwa na Zuchu. Kwa Zuchu ni mtu ambaye ana upendo pia hata kwa huyu binti. Sasa hii post ilikuwa inamuonyesha Mama Dangote akiwa anamsuka huyu binti. Unafahamu kusuka ni kipaji. Ni kipaji, alafu kwa mama kama Mama Dangote bana, mtu wa classic kiasi hiko aweze kakaa eti hivi anaanza kumsuka mtu. Huyu ni mjukuu wake, tena mjukuu wake mkubwa naweza nikasema wa kwanza, sababu mtoto wake wa kwanza ndio huyo Esma, unaelewa. Au wengine watoto wa Diamond ni wadogo bado. Kwa hapo anamsuka, na ukijaribu kutazama iko anachokimsuka wala hatanii, yani ni kwamba ni real kabisa, anamsuka nywele imenyoka. Kwa unaona kabisa ufundi, yani huu ni ufundi wa Mama Dangote kwenye ile nywele ya Tahia. Wengi wamependa hiko kitu na wakaja wakacomment wakasema kumbe Mama Dangote unajua kusuka. Wengine wakasema mama fundi, ehe. Mwingine akasema she is lucky to have a loving grandma. Yani kwa maana ule upendo ambao Mama Dangote anaonyesha kwa nani? Kwa wajukuu zake. Hakuna mjukuu ambaye anachukia, amini, hakuna bibi ambaye anachukia wajukuu.
Zake. Na hata wajukuu pia wanapenda bibi zao kwa sababu kuna ule upendo ambao wanaupata kuliko kutoka kwa mama zao. Kuna wengine yani hivyo wanawapenda zaidi bibi zao kwa sababu kuna vitu ambavyo vya ziada wanavipata, japokuwa mabibi sometimes wanasadikika kudekeza, yani wao wanadekeza mabibi wapogo hivyo kuliko wale wazazi. Kwa ndio kitu ambacho kinapelekea watoto wengi sana wawe na mapenzi kwa bibi zao kwa sababu ya ile love care, yani kudekezwa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo anasema na bahati kuwa na bibi ambaye anampenda. Lakini wengine wakawa wanasema kwamba mimi nampenda sana Tahia. Mwingine alicomment akasema jamani, mtu na bibi yake, hata mimi namisi sana bibi yangu, Allah ailaze roho yake mahali pema. Kwa hiyo yeye kwa upande wake anamiss bibi yake ambaye alifariki kwa sababu alikuwa anampa ile care, alikuwa anampa ule upendo. Mwingine akasema nampenda sana huyu mama, anaishi maisha yake, napenda anavyopenda wajukuu zake, Mungu azidi kumtunza. Yani hapa amemsifia Mama Dangote kwamba anaishi maisha yake, kwamba haijalishi yuko katika level gani ya maisha, lakini kwake anakaa na kumsuka mtu ni kawaida, na ni kitu ambacho alikuwa akikifanya sana awali, pengine ilikuwa ni moja kati ya biashara zake za kujipatia kipato kipindi ambacho yuko na hali duni ya maisha. Kipindi hiko yani anahangaika na Diamond, tunakula nini? Diamond alishawahi kuzungumza, nakumbuka, yani pasi ndefu, kwa maana kwamba unakula asubuhi alafu hamna tena kula mchana, ama kama unakula jioni basi tunakula, ama kama unakula jioni tunakutana tena asubuhi. Unafahamu ile pasi ndefu. Kama unakula mchana tunaweza tukutana tena kesho asubuhi. Yani ni mlo mmoja kwa siku. Kwa katika kipindi hiko huenda Mama Dangote ndo alikuwa anajishughulisha na vitu kadha wa kadha, ikiwa ni kusuka, ikiwa ni nini, yani kazi yoyote ili mradi aweze kupata chochote cha kuingiza kinywani, unaona, ama chakula. Kwa hiyo ipo hivyo. Mwingine akasema kwamba, mwingine alicomment akasema kumbe Mama Dangote pia ni mtaalamu wa kusuka. Du, kijana wetu Diamond Platnumz ana mama mzuri. Ehe, yani ana mama mzuri kama wangu. Yani huo utaalamu ambao Mama Dangote ameuonyesha hapo ndio kitu ambacho kimefurahisha wengi. Wengi hawakufahamu kama Mama Dangote anaweza kuwa na utaalamu kiasi hiki. Unaona? Anaweza kuwa na utaalamu kwenye kusuka na nini. Kwa ndo hivyo kimekuwa ni kama wengi sana wamekishangaa. Mwingine akaja akasema hapa, kosa yote upate mjukuu. Safi sana Mama Dangote. Na Mama Dangote anapenda wajukuu na ndio maana anatamani kama ni mjukuu basi awe for real, ni mjukuu, ni mjukuu kweli kabisa, sio yule wa kubambikiziwa. Kuliko mtu unajua ni mjukuu alafu kumbe sio, yani ni kwamba ameweka tu kwa sababu anajua kwenye hii familia kuna pesa. Unaona, ndio maana Mama Dangote akawa anamwambia Hamisa, huko haulazimishwi, tumejaa huku. Si kwamba hapendi wajukuu, ila anataka amani kupata kile cha halali. Nitakapoonyesha upendo wangu basi naonyesha upendo kwa kile kitu ambacho ni kweli kabisa kimetoka katika, yani kimetoka katika mwili wa mwanangu, unaona? Yani ni mwanangu kabisa, ni mjukuu wangu kutoka kwa Diamond Platnumz, unaelewa? Kwa huu ni upendo ambao Mama Dangote anajaribu kuonyesha kwa wajukuu zake. Natumai hata siku moja Tiffah atakuja hapo na yeye atasukwa nywele zake hizo na vitu vingine kama hivyo. Wewe unajifunza nini ukiangalia hii lifestyle ya Mama Dangote? Hebu achilia comment yako hapo. Lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa ukaribu zaidi. Mary Joseph nikutakia.